Topic yetu ya pili ambayo ni nini?
Ni topic yetu.
Ah, umesahau JB.
Ah, ngoja ngoja.
Umesahau tunaongea about holidays.
Yeah, holiday.
No, that's cause uko hapo lakini uko kwa holiday. In your mind uko Coastal.
No, no, no. No.
Uko Mombasa. Sema ukweli.
Na Nairobi sirudi tena. Sirudi bara nini.
Okay. Na tunataka kuona kama sisi kama Wakenya tuko na a culture of holidays, kama likizo ni kitu ya muhimu kwetu. Nataka kuuliza wewe kwa ukifafanua, likizo ni nini haswa?
Sema uko likizoni, uko leave, si ndio? Unaweza kwenda kutembea, sio kukaa kwa nyumba. Unaweza kwenda Mombasa, uko likizoni. Unaweza kwenda Ulaya, uko likizoni.
Sana sana huwa na spend hizo times kanisani. Hata Easter kanisani tu. Naenda tu kwa nyumba na napikia watoto, alafu tunakaa, wengine wanaenda kutembelea wengine, na wengine kuna wageni wanakuja kunitembelea.
Natembea tu, naenda kujivinjari na wazee wengine.
Huwa mnajivinjari aje haswa?
Kuna labda tumetengeneza ile ya kienyeji kidogo, tunaenda tunajikuta pamoja tunakaa.
Chunga mtuzo.
Mtuzo iko na masaa yake.
I just go to church, visiting my family, maybe visiting the needy people and praying God.
Okay.
Yeah.
Ukiulizwa what is your ideal holiday destination, yaani mtu akikuja sisi akwambie unataka kwenda wapi kujivinjari, ni wapi unaweza enda?
Hasa kwangu inategemea ni siku gani haswa hiyo likizo, kwa sababu kuna siku ambayo naweza pumzika either Jumapili.
Sema umepewa one week.
One week.
Mambo yaende ujivinjari.
One week kama niko hapa Nairobi huwa naenda nyumbani.
So In general, sisi kama Wakenya huwa tunaweka pesa kando tukisema hii ni ya likizo, likizo fulani ikikuja, labda nikipata leave kutoka nyumbani, nimesave pesa na ninaenda.
kwenda kuona mzazi mama.
Uchumi imepanda sana bwana. Sasa hata saa hizi hakuna mambo na kusave pesa. Hiyo pesa ikipatikana inaisha saa hiyo saa hiyo. Sasa hata haitoshi. Unaenda supermarket ukiokota vitu unaokota ukipika hesabu kwa zile pesa uko nazo. Juu unaweza fika hapo mbele tena waibike. Yes, kuweka kando huwa tunaweka hapo nyuma, si ndio? Lakini kwa saa hii tunasema maisha imekuwa magumu.
We are talking about the family, mother, father and children. We are not talking about our mothers kule ushago. So holiday ni muhimu kwa sababu wakati mwingi, kusema kweli, watoto wetu tunawacha na wafanyikazi for a very long time. So wakati unachukua holiday, unaambia mzee wako, tukitoka kazini tukutane Machakos tuende nyumbani. Then when you come back umeachia watoto maid, you don't know hata mtoto maybe ana kidonda kwa mgongo imeoza. So most of the time holiday inataka uwe na watu wako, uwe na watoto wako, uangalie kwa nyumba yako, mahali ambapo unaona kuko vizuri, ujaribu kurekebisha, muende outing na mzee, hata kama ni Mombasa, pale kwa beach, muende muogelee, mjienjoy, unaona?
Kwa nini watu waende museum? Shilingi 50 tu.
Shilingi 50.
Unajua sasa inalingana vile wewe mwenyewe ulikuwa. Ujue kuzaliwa kwako, pengine mzazi hajawahi kupeleka mahali kama hapo, wewe umekuwa tu kijua kali. Sasa hata wewe mwenyewe hiyo vitu kama hiyo kwa hesabu yako haziko. Wewe unaonanga tu vile umepata, bora watoto wakule, mama akuwe na furaha, bas wewe shughulika na mambo mengine sasa.
Mbona tujivunie? Nashinda nikisema tujivunie. Kujivunia ni kwenda kuona hizi simba, hizo manyani zikirukaruka, si ni kujivunia?
Yes.
It's time for your half a second of fame.
Yeah. This hii ni JBTV. Si Miriam Nasieku TV. Hii ni wivu ndio nahisi.
Acha kuwa na heart, Okay, JBTV.
Yeah. Say that again.
Half second.
Say that again.
Half a second.
Matatu.
Sweet biscuits pati koda mereda kuguni tochi maji na paga pati pati na maji ya dadha. Sweet biscuits pati koda mereda kuguni tochi maji na paga pati pati na maji ya dadha ni ako ni dhate.
Yeah. Room 413. I signed the check. We're in holidays.
Ai, sasa shekte.
Hello. It's holiday. Holiday. Hello. Relax, easy.
Yeah.
Yeah. All right. It's good, good. And
Look, I'm just relaxing, please.
No, you buy, Buy perfume.
Yeah, I'm okay.
You get lotion free. Eh? No? No? Taking the relax. How about the spoons?
Look, I'm fine.
$2. Yeah.
Please, I don't want to just leave me alone, please. I mean.
$1.
No. Please, just leave me alone.
$1.
No.
One.
Please.
$1.
Are you nuts?
Yeah, joke nuts.
No, not nuts.
$5, $15.
No.
Go, wait, go. All right, that was Miriam T.
Wait, compliments by the it was a nice.
No, That doesn't exist. That was JB TV. Na sasa tunaendelea na murder kwa hii matatu. Yeah.
By then that was funny.
No, please, murder, No.
Okay. Lakini basi shida ni nini? Kwa nini haswa tuendi pali kama national inaitwa national what?
National Wewe hujui, kwa hivyo huendangi huko.
Park.
Hata hujui inaitwa aje.
Ninafikiria maneno nyingi sana JB. Anyway, nilikuwa nasemaje National Park hivi iko town, hata iko ati mbali hapo tu Lang'ata, hapo Lang'ata Road. Uende hapo na watoto waone at least. Wewe ukupata opportunity ukiwa mdogo kupelekwa, lakini watoto wako unataka kuwa na maisha nzuri kukuliko. So kwa nini pia to develop your culture?
Ni vile sasa niseme vitu kama CD, vitu kama ma DV zimekuja. Sasa unaona kuliko tena uharibu pesa mingi unaenda huko
Unaweka play.
Ukaweka tu hiyo watoto wanaona wanaenjoy na inaisha hivyo.
Wewe sasa unasemaje venye amesema unaonyesha mtoto DVD?
Hakuna haja na DVD. Siku hizi watu wameona mbele bwana.
Ndio maisha ikuwe enjoyable, lazima tuifanye practically. Mama unapomchukua ukimpeleka outing, hata usimfanyie kitu kikubwa, mnunulie soda tu na keki. Wakati mnarudi kwa nyumba, you feel the family is completely enjoying the life.
Yes.
Lakini wakati ule ndugu, unajua we Africans have come to realize something in Africans. Wanaume wengi Africans, na si wengi, useme let us me say I come from Western. Wanaume wa Western wengi wanaonanga kupeleka mama outing ni waste pesa.
Yes.
Lakini kandi hata wewe unaelewa kwa. Sasa ni ingo tutatafuta tuchinje tukule ama sasa outing.
Kwa nini hivyo venye amesema, kwa nini most men wanaona ni kama hiyo nini, sasa kwa nini kupeleke?
Just imagine even 50 shillings.
What about money?
You don't have money.
Mama ndio huwa anakataa.
You don't have enough.
Hata sema tu hata kutengeneza tu nywele peke yake. Unaona mzee anakuambia heri unyoe. Sasa unashindwa, ai, sasa nitanyoaje nywele na mimi niko town?
Ni ukosefu wa pesa.
Inakosekana ama unakosa kujipanga?
Pesa inakosa.
Inakosa kabisa.
Uhuru Park ni free. Soda iko huko. Atahitaji soda.
Unabeba maji. Maji kutoka nyumbani.
Ile lunch
Mnatembea tu.
Maji.
Hata hakuna haja kupanda kwa matatu ama tunachukua na hii matatu.
Mngekula kwa nyumba unabeba.
Sasa mtu akipata kitu kama 3000 ama 4000 hata 5 haina kazi na wewe. Hiyo ni ya nyumba peke yake. Hiyo ni ya nyumba. So ni lazima pia serikali iangalie jinsi Upande wa mshahara.
upande wa mshahara. Watu wenye hawajaweka familia zao kwa upendo, njia mzuri ya kuleta upendo kwa nyumba ni kupeleka mama outing, ajue ya kwamba unampenda.
Okay.
Yeah. Na pia wale wa mama wako na pesa, they can arrange na wapeleke waume zao outing.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini hakuna mama anaweza toa pesa kwa urahisi yake.
Anatoa.
Ai.
Hata kwanza atakwambia kama ni yako. Ati mimi siwezi maliza kwanza shughuli yangu ndio tuende tuharibu hiyo pesa penye unataka kwenda huko. Sasa si utawacha tu. Ni heri kae. Alafu mimi natoka kivyangu sasa.
That's why I'm
Narudi sasa niko vile niko.
When you are corrupt, a corrupt marriage, hamwezi mkafanya hivyo. Lakini mkiwa na upendo, mimi hujitolea kupeleka mume wangu out.
Mimi niko na bibi na tumekaa miaka mingi sana mpaka saa hizi na watoto. Hatujaenda outing. Hizo pesa nampatia. Badala ya kumpeleka huko nampatia, akitaka kwenda aende
peke yake.
Na wewe peke yako outing unaenda?
Mimi naenda zangu na wazee wangu.
JB, kwa sasa hii maneno umesikiaje? Wewe kama mwanaume umesikiaje?
Hii maneno ni noma. Mimi nasema kama kuna msichana huko nje anaweza kunipeleka out. Namba yangu ni 07.
Sawa.